Nadhani siku 5, na najua ya kwamba Jumapili tutapata ushindi na mtatetema. Kitu ambacho ili nawezi kumeomba ni muje uwanjani wengi, muje uwanjani wengi, kwa sababu mechi ya nyumbani ndio mechi ambayo tunatakiwa kupata matokeo. Kila mtu anashinda kwao. Sasa na hivi na sisi tunaanza Jumapili, nadhani sapoti yenu kuwa uwanjani itatupa morali kubwa na itatusaidia sisi hao. Kwa hiyo sisi tutapambania timu yetu Jumapili pia kupata ushindi. Nadhani kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutatetema Jumapili.
Inshallah. Mayele hana? Mayele hana? Peponi kaenda. Fiston Mayele bana, wananchi wala muda mrefu hawajatetema. Na wananchi wamefurahi sana, umewaahidi Jumapili tutakwenda kutetema. Sasa kabla hujaondoka Fiston Mayele, ningeomba nitoe fursa kwa mwananchi mmoja akuulize swali moja au akusalimie. Baada ya hapo tukuache uende na ratiba nyingine. Mwananchi ambaye yuko tayari kwa hili swali kwa Mayele.
Striker la dunia, striker la Afrika, Fiston Mayele.
Nakusikia mwananchi.
Mimi ni mwanachama wa Yanga na wewe ni mchezaji wetu, yani nakukubali vibaya mno kwa sababu wewe unafanya vitu vya hatari. Sasa mimi swali langu ni moja, mimi nataka niteteme unapofanya vitu wanafurahi, yani naona kama nimezaliwa leo. Kwa hiyo nataka nikuulize, Jumamosi vipi? Jumapili vipi? Nitazaliwa upya? Nitafurahi kama siku ya kuzaliwa?
Kwa Jumapili hii nadhani mtamwona Fiston mpya. Mimi nilikuwa naona mechi ya Sudani hapa Tanzania, na mtamuona Fiston Kalala Mayele kule kuiona mechi ya Sala, na mtamuona Fiston Kalala Mayele kuiona mechi ya Ngao ya Jamii.
Nafurahi sana, asante sana. Baada ya majibu hayo, mimi nakukubali na nakuunga mkono. Wewe striker la dunia, Mungu akujalie.
Mayele hana? Basi striker bana, tukuache upumzike, endelea na majukumu mengine. Wananchi wamekusikia na wako tayari kukupokea siku ya Jumapili.
Shukrani sana Ali, mimi nawaomba waje tu uwanjani, wajaze uwanja, washangilie timu yao.